Nadhani wote mimi sio mgeni kwenu. Nyie ni ndugu zetu, rafiki zetu, na wengine kwa maisha ya kawaida tunafanya kazi wote pamoja kwa namna moja ama nyingine. Hakuna Steve Nyerere bila nyinyi, hakuna Malkia Khadija Kopa bila nyinyi, hakuna Vocal Limited bila nyinyi, hakuna Uzalendo Kwanza bila nyinyi. Kwa hiyo nyinyi mna nafasi kubwa sana katika nchi hii. Nyinyi kila siku ya Mungu ndio mnawatangazia Watanzania kwamba nchi iko salama kupitia vyombo vyenu vya habari. Kwa hiyo vyombo vyenu vya habari nyinyi mnafanya sisi tuendelee kuwepo, na nyinyi ni wazalendo wa kweli. Nataka niwape pongezi sana kama vijana wenzetu, tuko pamoja kwa kila njia. Mmeweza kuweza kutustiri kwa kila njia na mmeweza kutanua wigo wa sanaa zetu na wigo wa makampuni binafsi na makampuni ya serikali, na mmeweza kutanua wigo hata wa maisha yetu kupata milo mitatu kupitia nyinyi. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza sana na kuambia tuko pamoja na msituache. Tumewaiteni hapa leo. Moja ya sifa ya kuwaita, mtashangaa pembeni fullback mbili Khadija Kopa. Mtasema fullback mbili Malkia. Malkia alikuwa Unguja, akasema kwa hii mechi ya Vocal Festival, najua mnajua maana ya Vocal. Hii sasa haitoki hapa. Maana tukisema Vocal hapa watu mmekalili kwamba ile hapa, hii live Vocal Festival. Vocal Festival 2019, ndugu zangu waandishi wa habari, kampuni ya Vocal Limited inatangaza rasmi tamasha la Vocal Festival 2019. Tamasha hili ni burudani ambalo burudani hizi kila Mtanzania baada ya kufanya kazi anahitaji apate nini? Burudani. Burudani iko ndani ya maisha ya kila binadamu. Binadamu anapopata stress anataka apate nini? Burudani. Kwa hiyo burudani ina nafasi kubwa sana kwa binadamu. Vocal Festival ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Ni tamasha ambalo halijawahi kutokea Afrika na Afrika Mashariki. Narudia hapo, inawezekana nimechengesha kidogo hamjanielewa. Vocal Festival ni tamasha ambalo halijawahi kutokea hususan mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro si wange tuna historia napo. Wanasema kasoro nini? Bahari, lakini starehe zote Morogoro. Watoto wote wa mjini kila Ijumaa wako wapi? Morogoro. Ukitaka mapumziko na mama unakimbia wapi? Morogoro. Manake Morogoro sio mbali, na miaka inayokwenda Morogoro na Dar es Salaam utakuwa mji huu.
Mmoja
Maana watu tunazidi kuongezeka, tunazaliana, na Mheshimiwa Rais kasema tuzaliane kwa wingi, na standard gauge inakuja.
na standard gauge inakuja.
Kwa hiyo Morogoro itakuwa hii na Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakuwa utaona tu hata mchepuko wa Morogoro mambo yanafanyaje? Yanakwenda. Kwa hiyo Vocal Limited wenyewe leo wanazindua tamasha la Vocal Festival. Tamasha hili, moja ya vitu ambavyo watakuwa wanavifanya ni open disco, stand up comedy wachekeshaji, bongo movie, bongo flavor, bongo hip hop, taarabu, singeli na sarakasi. Tamasha hili litaanza katika mkoa wa Morogoro tarehe 8 mwezi wa 8. Narudia, tamasha hili litaanza mkoa wa Morogoro tarehe 8 mwezi wa 8 katika uwanja wa Jamhuri. Umechaguliwa mkoa wa Morogoro kwa vile Morogoro ni mkoa mkubwa wa kilimo na sponsor wetu wa kampuni ya kilimo ya biashara Greenhouse International Limited. Greenhouse International Limited, kwa sisi tuliosoma nadhani hapa mmeelewa elewa maana Greenhouse International Limited. Sasa kama kuna mtu huko hajaelewa tutamuelewesha baadaye. Greenhouse. Hawa watu wamekuwa sponsor wakubwa sana katika mkoa wa Morogoro na wamekuwa wanawasaidia wasanii katika mkoa wa Morogoro.
Na hususan nichukue nafasi hii kumshukuru hata mkuu wa mkoa wa Morogoro, vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa wa Morogoro wakiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Stephen Kabwe kwa jinsi Morogoro inavyokuwa kwa haraka iwezekanavyo. Leo Morogoro inaenda kuwa na festival yake. Tulizoea sehemu za festival Arusha, Mwanza na Dar es Salaam. Lakini leo mji kasoro bahari nao unaenda kuwa na nini? Na festival yao. Mungu awape nini wananchi wa mkoa wa Morogoro. Vocal Festival itaenda katika mikoa mingi ya Tanzania bara. Tarehe za kila mkoa zitatangazwa kupitia mtandao maalum wa Instagram. Vocal Festival hashtag yake ni mzuka uliokamilika. Hashtag ya Vocal Festival ni mzuka uliokamilika. Yaani sio una mzuka tu afu hujakamilika, uko tee. Lazima uone mzuka alafu umefanyaje? Umekamilika. Au sio Bi Malkia?
Kabisa.
Uongo uongo?
Kabisa.
Ni mzuka uliokamilika. Tutafuata orodha mikoa ifuatayo. Haya, katika mikoa ambayo Vocal Festival ita kutoka Morogoro itakayofuata: Dar es Salaam kwa kijana wetu Paul Makonda, Kagera pale mji wa Muleba, Mwanza, Songea, Ruvuma, wana wa Mpitimbi, Peramio pale.
Ramia.
Peramio na Iringa Kamwene. Kwani umepeleka Iringa mtu tuliaibishwa sisi? Haya, itakuwepo na Iringa Kamwene. Wasanii wa stand up comedy mkali wenu naye tumemchukua. Singeli tunaye Snura. Chula na luka luka chula bala. Siku hiyo chula haluki. Siku hiyo chula anachezea maji. Tunaye mzee wa Bwax. Tunaye Dulla Makabila. Nadhani mnamuelewa wote Dulla Makabila. Nasema hujaulamba bala. Siku hiyo watu wote wataulamba. Bongo Flava na hip hop yuko Emedi Handsome Boy kutoka kiwanda cha Bongo Movie ambaye kwa njia yake anaimba na hip hop. Yuko Afande Sele, ndio mwenye Morogoro yake. Tunapoizungumzia Morogoro bila Afande Sele hakuna.
Kweli.
Ndio mwenye Morogoro yake. Dudu Baya.
Konki.
Konki. Konki.
Konki master.
Huyu kazi ipo. Tunamzungumzia Oten. Oten nadhani tunamkumbuka. Uzuri wa hii festival inaenda kufukua mpaka makaburi mengine ambayo kumbe watu walikuwa wajafa vizuri. Oten wa zamani sana, lakini tumeona bado ana kipaji cha kufanya vizuri katika industry hii. Na wananchi wa Morogoro wanampenda Oten. Tumeongeza Oten, Nay wa Mitego na msanii mpya Elda Bwai. Upande wa taarabu nadhani mnamjua mama yenu toka Tanzania imezaliwa, na hususan awamu hii ya tano hakuna kama Malkia Khadija Kopa. Kama kuna mtu anabisha niambie. Wanakuwepo waimba taarabu wengi wanapita, Malkia yuko pale pale. Na ndio maana Malkia, si tuliosafiri safiri kule Ulaya, ukifika pale Uingereza pale hakuna malkia mwingine zaidi ya Malkia Elizabeth. Na ukifika Tanzania hakuna malkia mwingine zaidi ya Malkia Khadija Omar Kopa. Hilo hakuna ubishi. Kwa Tanzania upande wa taarabu hakuna ubishi. Na mimi niwahakikishie wana Morogoro, Malkia Khadija Kopa siku ya festival anataka kuzindua hata nyimbo zake mpya ambayo ndo kwa mara ya kwanza zitasikika kwenye festival Morogoro. Kwa mara ya kwanza. Na nyimbo hizi basi, mashairi kutoka Mombasa, mashairi kutoka Unguja, bara na visiwani. Lakini upande wa DJ yuko DJ anaitwa DJ nani? Ha? YLB kutoka Wasafi. Shughuli nyingine zitakazofanyika pale ni kusaka vipaji kwa vijana wa Morogoro mtaa kwa mtaa, kusaidia wanawake wajawazito na wazee wasiojiweza, kusafisha kaburi la marehemu Mangwea. Nadhani wote tunamkumbuka kijana wetu, rafiki yetu, na ambaye kila mmoja hapa aliguswa. Ameondoka akiwa na umri mdogo, ameondoka bado ana ndoto ya kuisaidia familia yake, ameondoka bado ana kila sababu ya kuitangaza nchi yake kupitia sanaa yake, lakini jambo analolipenda Mwenyezi Mungu binadamu hawezi kulizuia. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kumwombea Na kazi yetu nyingine kubwa ni kumkumbuka kwa yale mema aliyoyatenda. Faida ya Vocal Festival, kutakuwa na mafunzo ya kilimo biashara kitaendeshwa na kampuni ya Greenhouse International Limited ya jijini Dar es Salaam. Ajira kwa vijana kwa Kitanzania, serikali kupata kodi. Mheshimiwa Rais anasisitiza sana kwa matamasha kama haya lazima tukatoe kodi. Na kodi hainufaishi serikali. Kodi inarudi kwetu. Na ndio maana tunapata mashule, tunapata afya ya mama na mtoto kwa sababu ya kulipa kodi. Kama hatulipi kodi hakuna maendeleo. Mataifa yote yaliyoendelea ni kwa sababu ya kulipa kodi. Mataifa yote. Nyie hamjatembea tembea Ulaya. Mimi nimekuwa Belgium pale, kodi. Switzerland kodi, South Africa kodi, London kodi, Marekani kodi. Tanzania ukiambiwa kulipa kodi unaingilia huku unatokea huku. Sasa hivi tunalipa kodi, na hii ni jambo ambalo kubwa kabisa, ni wapongeze waandaji. Lakini kutakuwa kuna shirika la main sponsor Greenhouse Limited Mlimani Tower Dar es Salaam, watakuwa na shirika la misaada na Biz Hotel Morogoro. Sponsor mtarajiwa ni Basata na Manispaa Morogoro na Windhoek. Windhoek mnajua ni kinywaji bora kabisa, ukinywa usinzii, alafu Windhoek unaweza kukusponsor hata ukiwa unasinzia lakini uibiwi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi nisingeongea sana kwa sababu ndo mratibu wa shughuli hii. Sisi kama wana uzalendo tumekubali kushirikiana na ndugu zetu kwa ajili ya kuhakikisha tunainua sanaa ya mkoa wa Morogoro.